Ningependa kualika hii ambayo imeandaliwa na Jeremiah Msokwe Muze. Ni video ambayo inazungumzia mafungu mbalimbali ya Biblia ambayo yameandaliwa na mimi mwenyewe. Ukisoma maandiko kweli unapata maarifa, lakini leo tutaangalia ni jinsi gani Mungu anatudai tuitunze sabato yake takatifu. Ukisoma katika Kutoka 20 mstari wa 8 anasema, ikumbuke siku ya sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi yako wala mnyama wako wa kufugwa, kwa kuwa kwa siku sita Mungu alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki na kuitakasa. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 12 neno la Mungu linasema, linawaijia Musa na Haruni wakiwa huko. Inasema kwamba kisha neno Mungu akanena na Musa na Haruni na kumwambia, waambie wana wa Israeli na kuambia, mtazishika sabato zangu kwa sababu ni ishara kati ya mimi nanyi, mpate ya kujua mimi ndiye Mungu niwatakasaye, na atakayevunja atauawa hakika. Ezekieli, ukisoma katika kitabu cha Ezekieli, ni kwa nini watu wanakuwa na moyo mgumu kuhusu sabato takatifu ya Mungu? Lakini ngoja tuangalie, je, Yesu mwenyewe alikuwa ni msabato pia? Katika kitabu cha Marko 2 mstari wa 27 neno la Mungu linasema, akawaambia, sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa sabato pia. Lakini pia katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa 22 anasema, na itakuwa mwezi mpya na sabato hata sabato wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kwa hiyo hata mbinguni pia watu wataabudu siku ya sabato. Je, wewe ndugu utaabudu wapi? Lakini pia katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 13 neno la Mungu linasema ya kwamba